Mtazamaji wa Maelezo TV, hapa ni mkoani Manyara katika mji huu wa Babati ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafikia siku ya pili ya ziara yake katika mkoa huu, ambapo kwa leo hii anakwenda kuhutubia wananchi katika uwanja huu wa Kwaraa Babati mkoani Manyara. Sasa hebu twende tukasikilize maoni ya wananchi, nini shauku yao kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa katika mkoa huu wa Manyara.
Binafsi nimefarijika kufikiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi, mama mwenzetu, na tuna uhakika atatusaidia mambo yanayohusu sisi wa Tanzania na haswa sisi wa mama. Jumla tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu yenye mafanikio mbele yake.
Ujio wa rais tumeupenda, umetuhamasisha kwa mambo mengi. Jambo la kwanza, ametujengea shule, kuleta hela. Tunawapongeza sana huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ujio wa rais tumepokea vizuri. Kwanza tulifurahi sana kuja Manyara. Kwa hiyo tumepokea vizuri sana. Tuliposikia kwamba anakuja Manyara, tulifurahi.
Namshukuru Mama Samia Suluhu kutuletea miradi mbalimbali kuhusu madarasa ya shule, vituo vya afya. Kwa kweli namshukuru sana Mama Samia Suluhu kuja mkoa wa Manyara, namkaribisha sana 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 sana.
Kwa kweli tumeupokea ujio wa rais vizuri kwa furaha kubwa, pamoja tuko naye kwa siku ya leo. Kwa kweli tuna furaha sana.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa mji huu wa Babati mkoani Manyara, ambapo wameeleza shauku yao ya kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa Kwaraa Babati mkoani Manyara, John Chacha, Maelezo TV.